Mambo vipi, mko poa? Tumeanza na grower leo, wiki ya pili ndio imeishia leo. Kesho anaanza wiki ya tatu. Broiler leo kwa ratiba wanatakiwa waanze grower, lakini sasa watakuwa waendelee na starter. Kwa sababu ya nafasi nimeshindwa kuwatenga hawa Sasso, nitawatenga siku za mbele kidogo nikishaandaa kule. Kwa maana hiyo wote wanakula grower. Na hivi nimewapa grower, ndio hiyo wanapambana nayo. Mimi sichanganyi wala nini, wanapambana nayo mpaka wataiweza tu. Eti nichanganye starter na grower sijui wazoea, hakuna cha kuzoea. Hiki chakula kikifika tu mdomoni kinayeyuka. Kikikutana tu na liquid na mate kinayeyuka. Kwa hiyo watajifunza, watakula jioni mpaka mchana hiki chakula kitakuwa kimeisha. Ya, na sasa watakuwa wanakula kwa ratiba asubuhi na jioni. Sio wanakula tena masaa 24, hapana, ni asubuhi na jioni. Leo tu nitawaachia kwa muda kwa sababu ndo wameanza na grower, wapambane nayo, lakini mpaka jioni najua watakuwa wamesha kopu. Then baada ya hapo ni asubuhi na jioni. Huo ndo utaratibu wetu. Wakubwa si mnaona wakubwa wamejump, wamekimbia, wako vizuri sana. Grower on in the house, grower in the cage. Unaona jivu lile lote limeisha. Wameoga, wamecheza, limeisha. Jivu lote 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 limeisha. Naona? Mambo ni super. Ngoja nikahemee. Nikahemee madawa, nikahemee. Blender yangu imesumbua kidogo. Ingekuwa nzima wale wa sasa wakubwa wale ningewapa tu mapera huko, ningewapa tu majani huko, lakini sasa blender yangu imeleta shida kidogo, so lazima ninunue dawa ili waende vizuri. So nitaenda kununua Amprolium, Piperazine na Amin Toto na Chima Farm kwa ajili ya hawa na nyingine kwa ajili ya wale kule wakubwa. Hawa tunaowauza hawana shida, wanaendelea tu na misosi na soko linaendelea. Unaweza ukasema kwa nini madam unauza siku nyingi hivyo? Mimi nauzaga mpaka wiki kuku wangu nikianza kuuza, kwa sababu sipokei watu wanaotaka bei ya jumla. Wanakuja wanasema niuzie kwa shilingi 9,900 nichukue 10. Sifanyi hiyo kazi. Ela bei yangu ni hiyo hiyo intact. Unataka kwenda kuuza kwa bei ya jumla, unataka kwenda kuuza reja reja, bei yangu ni hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Wakichukua kwako kwa shilingi 9,000, wakienda kule wanauza 12,000, 13,000. Kwa hiyo unakuta anapata faida kubwa kuliko wewe uliyefuga. So mimi ni msimamo wangu, mapikipiki saizi kwangu hayafiki, matenga kwangu saizi hayafiki. Nilishawaambia mimi ukija hapa wakikosa kote watakuja wanachukua kwa 10,000 wewe na wanaenda wanauza. Na kesho tena wanarudi. Ndio kusema kwamba kule wanakwenda kuuza wanauza bei ya juu 13,000 wanauza huko wanakwenda kuuza. Kwa sababu wanapeleka vijijini huko. Unanielewa vizuri? Na huko vijijini kuna makambi ya jeshi huko, yani kuna soko huko vibaya mno. Kwa hiyo wanaenda huko wanapiga pesa. Sasa mimi kwangu hapa bei haishuki. Hata nikiuza wiki haina shida. Sina papara. Sina haraka. Mama ntilie wangu vibanda chips hawa wananisapoti. Na mimi ninawasapoti. Sawa. Akili mkichwa. Wewe unayefuga unapata bei faida ndogo, afu yeye ambaye hata hajapata hata stress anapata faida kubwa. How now? Aha. Haiwezekani. Mpaka leo jamani hatuna kifo, wamefunga wiki mbili, wote wako salama salmini. Fuga nasi, karibu sana, tufuge. Karibu kwenye grupu, tujifunze. Karibu sana. Chao.